Yes, hello my beautiful people. Welcome and welcome back to Kalwande TV, the number one online trending TV with udaku motomoto, uhondo na umbea tunakuleta popote ulipo. Today is a fine day guys, na tuko hapa na nabii mkubwa sana. Wacha ajitambulishe jina na tutaweza kupiga story kidogo kuhusu yale ambayo yanafanyika kwa nchi na tuambie the way forward as kama nabii. Habari yako nabii?
Ya mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama.
Kwa majina unaitwa nabii nani?
Mi naitwa Nabii Gogo.
Nabii Gogo. Kutoka sehemu gani ya Kenya?
Nipo Kisumu.
Yeah. Kwa wale ambao wanakujua na wanajua kazi yako, unaweza kutufahamisha kidogo tuweze kukujua zaidi isipokuwa tu Nabii Gogo.
Okay, mi kazi yangu sana ni nime practice spiritual knowledge. So I give spiritual advice to anybody so that we can do some things complete. So the advice is not limiting some people, like these are pastors, these are wagangas. Oh no, we get advice, we sit down, is a unifying things that we sit down and talk and how to help humanity and how to help people to get healed and get out of this spiritual bondage. Because there are so many people these people have been doing around that they are not complete. And as most of us don't have the knowledge to complete their problems. So they do half, half things and still leave the people with so many problems. So if we sit down and organize, so it's like I want to reorganize the house.
Okay, ukisema these people have been doing, ni watu gani wamekuwa wakifanya nini?
We have the pastors have been helping people, and we have the spiritualists, the other spiritualists, the spiritualist, we call them waganga and the rest of the people. So those who have been misleading people, people come to them, but they don't get a good healing from them. So this is because of our selfishness that we cannot share whatever we have with other people. We should sit down and because our only problem here is to help and heal people outside this bondage than giving them the half help. Yeah.
Okay, hiyo ni Nabii Gogo. Nabii, niko na swali ambayo imekuwa ikinisumbua sana kiakili na hata kwa Kenya kama jamii imekuwa ikuwa hapa hapa na pale, na kuna news pia ilikuwa inaenda through. So wewe kama nabii, tunaomba tu tueleze na utuambie kama uko na ujuzi ama uko na kile ambaye unaweza sema. Kwa hiyo utuambie ile kitu inaendelea pale Shakahola. Wewe kama nabii, kama spiritualist ungeweza kusema nini?
Kila ambacho kinaendelea Shakahola sio jambo geni. Ni jambo ambacho kilikuwa inafanyika hata huko kitambo. We must accept the fact that we are Africans. And Africans, we do our things in African ways. And most things they are claiming, but they are Africans' ways. Okay, Shakahola stuff, for, I don't know, but for people to be killed into that number means, to my view, means there's somebody who has a plantation of spirit somewhere.
Songa karibu.
He has a plantation of spirit somewhere, and he is trading this spirit and causing harm to the society with the spirit he's trading. And also he can also sell them to other people who needs those spirit.
Ngoja nabii, can spirit be sold?
Yeah, people sell spirits.
Really?
You call them selling souls. Your soul can be, somebody can sell your soul even if you are alive.
So hii soul inaenda kusaidia kama nini? Sijakuelewa bado kidogo. Na some of our viewers.
Kuna kazi mbalimbali souls hufanya. Kama kuleta pesa. Unaweza tumwa ulete pesa kwa bank. Unawekwa pale, unaweza uzwa pale, uletengi mtu pesa kwa bank yake. Na kuna ule mwingine pia anaweza tumwa pale kufanya kuleta sacrifice. Uende pale kwa barabara ukose accident. Hizo watu wengi husimama kwa barabara pale, wanafikiria ni watu, kumbe ni spirits, alafu gari inapata ajali. So wanachukua hizo damu kwa hiyo barabara wanapeleka kwa them wenyewe. We call them masters who sends them. You can go to people's houses and cause breakage of marriages.
Chaos.
You cause chaos, they kill each other. You get into somebody's body, he kill his brother. That soul gets also kwa crowd, helps people in crowd, those most of the politicians. Au wakiingia ndani ya hizo crowd, ile wakati mnaenda kwa barabara, kuna souls zenye walikufa wakati wa maandamano. Sasa wakiingia ndani yao watu, so the remaining people will do, watakuwa wanafanya zile nini, wako na ile roho ama wako na ile nguvu ya kusimama mbele ya polisi waambie nipige risasi. It's not normal to everybody, because wakishikwa na polisi pale watasema mimi sikukuwa kwa maandamano wakitandikwa na polisi. Unaona, sio yeye ndiye alikuwa pale, ile soul yenye ilikufa ile wakati wa maandamano ndio imeingia ndani ya huyo mtu. Sasa kunafanyika hivyo kufanya sacrifice. So the more sacrifice, watu wengi hukufa kwa barabara, the more power these politicians gain or anybody else who has a crowd. You must sacrifice, and the souls of these people who died for you will help you to complete your mission. So inatumika mambo mingi sana. Kuna wenye hata wanaweka maiti kwa nyumba. Mambo mingi.
Nabii, nimeshtuka sana. Lakini ni mambo, ni hali ya dunia. Hapo kuliweza kutokea mapastors wengi wamehusika na hiyo jambo. Tuliweza kusikia pale Pastor Ezekiel, Pastor Mackenzie, lakini wewe kama nabii unaweza kutuambia nini? Umekubaliana ya kwamba hao mapasta wanaweza kuwa wamehusika na jambo kama hayo ama hayo ni maneno tu?
Serikali ilifanya mambo yake. Na walijua shida yao iko hivi, iko vipi. Mimi yenye niliona directly yenye naweza sema saa hizi ni Mackenzie, Pastor Mackenzie alikuwa caretaker tu pale. Kuna wengi walikuwa kwa ile maneno. I think kuna wengi walikuwa kwa ile maneno. Yeye ni kama alikuwa caretaker. Ezekiel sina mambo mingi na yeye. Hiyo ufanye huduma yake. Na kama aliwekelewa juu umejua ni kama alitaja mtu. Ezekiel unajua alitaja, wacha tuseme tu kweli, vita yake pia ilikuwa ametaja Ruto sana na alimwambia Ruto ukweli. Sasa hapo pia amejua imemlemea tena. Vita ya Ezekiel yenyewe ilikuwa ni kupigana na vita kwa ile territory yenye alikuwa pale Kilifi, wanapigana vita za anga. Hiyo naye naelewa ni vita ya anga inapiganiwa because unapata yeye spirit
Vita ya anga tuelewe kidogo, nabii.
kuna the realm powers people hung'ang'ania. So we were born kings and queens as Africans, whether you do, we do what and so Ezekiel is a dominant king. Dominant king is a conqueror. He can go anywhere and conquer those kingdoms. So hizi kingdoms zenye ameconquer, their kings are the ones fighting back kupata ile kuregain their kingdoms back. It's like ali conquer other kingdoms with the power he has. So he's a conqueror, and now he's getting fight from the kingdoms he conquered, the kings he conquered, his people. Because when you are conquering these people, you conquer their people and they become weak.
So when they get a little bit of strength, they will start fight back, which means he has a lot of power in that Kilifi part and the rest of the parts he has been conquering. So those are the fights ilikuwa imemgeuka, but I don't think if he's part of Shakahola and he's also destroying other people's business like the muchari of Kilifi, whatever. People are not now dying because even muchari's business is like kama wajapata watu kwa muchari watasema, "Hey, leo na hatuna kazi." So they pray for people to die, and he prayed for those people not to die. Now they are fighting him because ameharibu biashara.
Okay. So pale umeweza kuguza vita kidogo ilikuwa inahusika Rais William Ruto, Mackenzie na Pastor Ezekiel. Sasa Nabii, bado tu niko hapa na wewe hapa na pale. Unaweza kusema rais alijua ile maneno before itokelezee ama alihusika baada ya mambo kuchemka?
Rais, vita ya rais na Ezekiel ni moja. Ezekiel amependa kusema ukweli. Amependa kusema ukweli kwa rais.
Sasa kumaanisha rais alikuwa anajua ile maneno before ichemke?
Alijua vizuri atakujia huyu jamaa. Si alikuwa ameshinda akimwambia wewe haukupewa hiyo kiti. Alichukua hiyo kiti kwa haramu. Na watu wenye walikupigia kura watakuja tena kupigana, kudai ile haki yao tena kama unafanyia uongozi mbaya. Sasa hapo akipenda kila time alipenda kusema hivi hivyo, umejua hata rais alikuwa lazima, cause ule Ezekiel ni mtu mkubwa sana. Anasikika kwa kila ina kona ya dunia. Lazima hiyo message yake ingefikia rais. Na hapo ndio vita ilianzia, ndio sasa fitina plus tena ile vita za wale wenye wameshika anga zao. Unajua amefunga anga, Kilifi amefunga anga kabisa, yenye wale watu wapumui. Kwa wale ambao hawajui vita za anga watajua tunasema nini, lakini kuna wenye wanaelewa vita za anga wanaelewa ni nini nafanya nasema. Pale anga ya Kilifi imefungwa, hakuna mtu anaweza pumua pale, hakuna mtu mwenye anaweza inua kichwa. Hata kama watainua kichwa kipiga kelele, lakini ule jamaa amefunga zile anga zote ziko chini yake. Hiyo ndio kitu ya kwanza alienda kadeal nayo kabisa. So he has a lot of powers. Na he has a lot of powers. And as long as people are healing, let them not fight him. Because we are born here to heal people and to rescue people from the bondage of spiritual bondage. Why are we fighting him? And he's doing his good work. Than Mackenzie, fight Mackenzie who is killing people.
How sure are you that Mackenzie is killing people?
I had some conversation he was doing that amemaliza kazi yake ya miaka 9 na wanaingia kwa kazi ingine. Then the statement like ati hata kama mtoto wako analia ati umekuja kutumikia Mungu akilia njaa, si wacha tu mtoto akufe. Like a such statement haifai kutoka kwa Mackenzie mwenyewe, alikuwa mtumishi. No, sijaisikia statement kama hiyo inatoka kwa Ezekiel, because that guy is very wise. He's very wise on his words. Sijaisikia vitu kama hizo. But huyu jamaa hakuwa anajali maisha ya watu. Unapata vitu mbili hao watu wanapiga ule. Ezekiel anasema watu wapone wasikufe. Mackenzie anasema watu wakufe tu waende waone waende waone yeye anakula. Is it making sense? There's no way you can die before your death, your time of death, and you expect you're going to see Jesus. That is a lie. Let us not be lied to these people. You came here to have a missions. Here, kwa hii dunia ulikuja na mission zako, au kuja hapa kungoja ukufe na uende mbinguni. Tusidanganyane, that is, I don't know where you will go. Ukijaribu kufanya hivyo hata Mungu mwenyewe atafurahi na wewe, because umekata life yako short. Ulikuja hapa kumhelp and do your duty and go when your time has reached.
Si ati ulikuja hapa kungoja tu, you are just crying, "Oh, I want to die," because you are tired of this world. If you die, you are tired of this world, you will remain here until your days, and you will question the day of your judgment. You will question all the things you did because you are lazy.
So Nabii, leo nimejifundisha kidogo ambaye sikuwa najua, na kama tujaenda mbali sana, ningependa kukuuliza tu how can you relate this thing happening in Shakahola with some of the pastors? Siku hizi mapasta wanafanya kazi ya ukweli ama tu ni kutafuta pesa?
Kuna wachache wanafanya kazi za ukweli.
Kama nani?
Sipendi kutaja juu umejaa sasa nitataja pasta ya mtu. Niseme huyu anafanya kazi ya ukweli tena wengine wampendi, wataanza kuvamia nini. So sipendi kusema, lakini kuna pasta wengine wanafanya kazi ya ukweli. Mimi ukiona unapona, umesimama unaweza pona kitu, ni sawa tu, Mungu ni sawa, Mungu akuendelee kubariki. Ukipata mtu mwenye anakupea message ya ukweli. Sasa wengine, mimi wengine nao wanako biashara, sio mbaya. Biashara pia umejua hii kazi pia huwezi fanyia kama uko njaa. Ni sawa, lakini you don't milk too much on your nini. At least you give them back. Like there's a pastor alikuwa anauza key za gari 15 na anauzia watu ati you receive cars. Imagine mtu anakupea key ya gari and you sell it at 15,000 each.
Sasa gari iko wapi?
Sasa sawa umechukua key na uko na kazi, hauna kazi, utapata gari aje? Kwa gari haiwezi toka mbinguni huku ianguke chini ukuwe uendeshe. Sasa hata ukiomba Mungu akuletee chakula, lazima uende utafute kazi ama mtu akuje akupee hiyo chakula hapa. Mungu ukiomba mtu saa hii, "Mungu nipee chakula," na chakula itoke huko juu mbinguni ianguke hapa, hautakula, utatoka mbio. Is the same same ways wenye wanataka wenye walikuwa wanauza tiketi ya Mungu kwenda mbinguni. Ati is selling tickets for heaven. Like what? Na yeye mwenyewe hataki kwenda mbinguni.
Ilifanyika lini wapi, Pastor?
Hiyo ilifanyika, I think it's Ghana.
Ghana.
Alikuwa anauza tickets za kwenda mbinguni at 100,000 Ghana shillings. So, Ghana money, I mean. Sasa umepewa ticket kunayo. Sasa mtu akuje na panga akwambie, "Sasa I want to kill you for you to go to the heaven." Will you die? Because
Like I want to buy all the tickets for you.
Aha, akwambia, "I want to buy, I'm buying for you a ticket. And now this is the ticket. Now I want to kill you." Utakubali?
Hata hapo siwezi kuwa.
Hata pastor mwenyewe hawezi kubali because going to heaven is very easy, as we say. But you cannot go with your physical body. Lazima ukufe. Your physical body remains here and your soul is what goes to the spiritual realm. So there is nobody should lie to you that you are going to see Jesus. Where? My friend, tupate elimu mzuri. Tusipate hizi elimu za wazungu wenye walikuwa wanakuja wanatufanyia manipulation. One thing we should put on your mind here, that we are Africans. We are not whites. We should worship the white, no, not white, the black gods. Like whites worship their white god, Indians worship their Indian god, Japanese worship their Japanese god. This point that we are worshiping white god is manipulation. And we should stand on that as African people to avoid this manipulation that God is white, Jesus is white. There's nothing like that. If you see the deep story on that, he was never white. Even the Messiah himself was never white because he was coming from the east, near fresh water, near Great Water Lake, which is the fresh Great Water Lake. Where is the East? Where is East? In Africa, where is the East? And which water is fresh? The Great Fresh Water Lake is which one?
Nabii, mi sina maneno.
You will find it is Lake Victoria.
So kumaanisha wewe kama nabii unapinga Mungu, unasema hakuna Mungu ama si umeweza kusema hapo we should not worship the white gods.
I'm saying only we should not worship a white God. Second, we should not make any image and worship.
There's a point that two things I will say that is not right for these people.